Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kututonya kwa kutumia akaunti yake ya Instagram. E bwana, kama tunavyofahamu kabisa kwamba Tanasha sasa hivi naona moyo wake una mambo mengi sana ambayo ameyapokea kwa furaha.
Ya sana sana.
Kwanza ametajwa kwenye tuzo za Afrima kwa mara ya kwanza katika vipengele viwili ambako ni collaboration, best collaboration alafu na best female East Africa, au sio?
Kwa mara ya kwanza. Okay. Best collaboration female East Africa.
Kwa maanake kwenye best collaboration pale ni Lavi, yeye pamoja na Mbosso, ambako kuna mtu mmoja jana bwana anasemaje kwenye comment kwa wana Together, anasema kwamba Juma Lokole alimtukana Tanasha kwamba ana mambo ya Lavi, oh, Lavi hadi kitandani.
Okay. Okay.
Akasema hiyo hiyo Lavi ambayo mnamtukania, ambayo Juma Lokole alimtukania Tanasha, ndo iliyomfanya mpaka Afrima wamtambue.
Yep. Wamtambue kwamba hii ni best collaboration. Da.
Nilicheka kwa sauti kwamba eti hiyo Lavi ambayo Juma Lokole alikuwa anamtukania Tanasha ndio ambayo imemfanya Afrima wamtambue.
Sana. Okay. Wamtambue kwamba huyu hapa ni msanii mkubwa, anafaa kuingia naye kwenye category ya best collaboration of the year.
Yeah, ni msanii mkubwa. Unaona? So Tanasha bwana, ukiachana na hivyo, jana amenunua nyumba
Ya jana nyumba
ambako ameweza leo kututonya pia favorite part ambayo anaipenda, yani part kwenye nyumba yake, sehemu ambayo kwenye nyumba yake anaipenda zaidi, ambako akaweka ni bafuni,
anaoipenda sana, bafuni, sehemu ya kuogea.
sehemu ya kuogea. Mwanamke kuoga bwana.
Of course mwanamke atakuoga masaa 24, 24/7 hours.
Yeah. Sasa baada ya hivyo Tanasha naona tena ameposti tena kitu kingine viwili kabisa, tukaona why tusikutonye hizi taarifa zote mbili kwa pamoja, ambako ya kwanza ameweza kusema kwamba Tanasha Masauti featuring Tanasha, ngoma ambayo inaitwa Laya imeweza kufikisha 1.5 million in 3 weeks.
Okay. In 3 weeks 1.5.
1.5 million, yani milioni 1.5.
Da, imetembea sana. Imetembea sana kwa sababu ile sawa inakaribia miezi mingapi ile? Ina miezi asi ina mwezi au miezi kadhaa.
Yaje?
Sawa.
Ina miezi miwili.
Miezi miwili.
Asibi na kawa tatu.
Yeah, si hatari sana.
Lakini yenyewe hii imetembea sana.
Imetembea sana.
Unaona, maana ile kwenye miezi miwili ilikuwa na milioni 1.6, sasa hivi labda itakuwa na milioni 1.7.
Yeah. Yeah.
Huenda.
Okay.
Akaja akaandika kwamba 1.5 million in 3 weeks. Jamani, asanteni sana, tumefanikisha hili. Anasema kwamba hii yote ni kwa sababu ya support yenu. Anasema kwamba hatuwezi tukaacha kuwapatia kila ambacho mnakihitaji. Akasema kwamba ngoma mpya nao kwamba soon inaenda kuachiliwa, na tunaona kila siku kwamba Tanasha anazidi kuwaahidi mashabiki, na tunaona harakati zake ambazo anazifanya.
Inatoka.
Kuna ngoma mpya ambayo inaitwa Na Wewe.
Na wewe muda sio mrefu utaingia sokoni.
Ngoma ambayo inaitwa ya muda si mrefu inaenda kuingia sokoni. Lakini vile vile akaja tena akaposti kitu kingine kwamba ngoma yao bwana imeweza kufika French.
Ya hii ya sawa. Ya nini Laya?
Ya Laya, unaona ngoma yao yeye pamoja na Masauti. So kwenye moja kati ya kituo cha redio huko French, Ufaransa huko, imeweza kufika na imekamata namba 5 kwenye ngoma ambazo DJ FMK alikuwa anazipiga
Imefika kwa namba, aise, imetembea sana. Imetembea sana kwa sababu za Kifaransa kule manake ni Ulaya, yani ngoma imefika Ulaya.
kwenye redio za Kifaransa huko Ulaya huko.
Kwa hiyo lazima ujivunie bana, ngoma yangu imefika sehemu fulani, inapigwa na watu fulani hivi na hivi. Lazima ujivunie. Ndio maana hata kina Chibu tunaonaga, Chibu kuna DJ moja BBC Radio ile nani DJ Edu huwa anapenda sana alikuwa anapenda sana ngoma za Diamond, na huwa anapost kwamba mpaka huwa ile karantini huwa anashabiki na si jamaa kwa shabiki wa Diamond, kwa sababu aliweza kuandika moja caption ya Diamond alipost ya kwamba Diamond ni msanii mkubwa East Africa, anafanya vizuri, ni best performance nini nini, anamsifia maana ameshakuwa shabiki wa Diamond.
Karantini ile. Kweli.
Kwa hiyo lazima Diamond huwa anapost zile post za DJ Edu, BBC London ile BBC Radio kutoka Uingereza.
BBC London huko au sio?
Kwa hiyo lazima ufurahie ukiona vituo vikubwa kama vile vya nje ya nchi vinakusupport.
Yeah.
Kwa hiyo hata yeye Ufaransa ni jambo kubwa sana.
Anasema kituo kimoja cha redio nchini Ufaransa kimeweza kwenye zile Nani chat ambazo waga anazitoa sijui kwa wiki sijui kwa nini.
Okay.
Anasema kwamba na aga zinatolewa na DJ FMK.
Okay.
Ngoma yao bwana imeweza kukamata namba 4. Akaandika andika pale Kifaransa na akaandika kwamba jamani, inabidi kwenye ngoma yetu ya Na Wewe inabidi tuweke kivesi fulani cha Kifaransa ili pia iweze kufika huko mbali zaidi, kwamba kwenye ngoma yao sasa ambayo alikuwa anamwambia hapo Shiko Media, naona Shiko ndo anaisimamia.
mbali zaidi, Yeah, okay.
Naona Shiko ameshakuwa ni official producer kabisa, au sio?
official Of course.
So anasema kwamba kwenye verse ya Na Wewe inabidi tuweke kwamba inabidi waweke moja kati ya kavesi kwenye ile ngoma yao ya Na Wewe ya waimbe Kifaransa pale ili iweze kufika huko Ufaransa.
Kifaransa
Alafu akaweka pale alhamdulillah, sasa hivi tuko global. Unaona?
Yep.
So baada ya kuandika hivyo, naona komenti za watu hapa ni nyingi. Kuna huyu hapa anasema kwamba jamani, watu tunapata shida tusiojua Kifaransa, kwa sababu hapa alikuwa anajaribu kuandika Kiingereza alafu tena anachanganya na Kifaransa.
Of course.
So akasema kwamba jamani, watu tunapata shida tusiojua Kifaransa. Anasema kwamba lakini tunaenda international, tunaenda kimataifa zaidi.
Yeah, of course.
Akasema kwamba ishara pale Mungu anapokubariki kujua kuongea lugha tano. Kujua kuongea language tano.
Tano.
Ukiangalia hapo hivi language tano, maana yake Tanasha anajua kuzungumza Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kidachi, Kijerumani.
Kiingereza, Kifaransa, Kidachi, Kijerumani. Ni hatari sana.
Kiitaliano.
Bwana ni moto sasa.
Maana
Manake ana zile tano anaongea kwa ufasaha.
Kwa ufasaha.
Basi ni kujivunia
Kifaransa. Bashika fufai, shika fa.
Wengine tunaongea tu Kichina, tunaongea Kikorea, wengine tunajua Kikorea, Kichina, Kizugulu, malugha magumu tu ndio tunajua.
Nani wewe?
Lakini of course unajua ili kwanza ni yeni Tanasha tayari amesha ana biashara, yani ana kitu ambacho kinaweza kumuingizia pesa. Unajua Kizugulu, watu wa Kizulu, watu wa South Africa, wa Kinazali.
Okay. So Tanasha bwana ni moja kati ya mtu ambaye anafahamu lugha tano. Sio kitu cha mchezo.
International language.
International language. Sio kitu cha mchezo.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwamba Tanasha ni kiboko yao. Kwa sababu kwamba T anasema kwamba congratulations dear, well deserved. Kwa sababu kwamba God is really on your side. Kwa sababu kwamba the Queen Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba go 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 lili mama Kenya to the world. Kwa sababu kwamba yes baby girl you are going far. Next time na wewe can't wait. Kwa sababu kwamba rest respect that worldwide say. Kuna mwingine anasema kwamba Tanasha tunakupenda sana. Naona comment za watu hapa ni nyingi sana.
Wanamkubali.
Love kama yote.
Yeah, wanamkubali sana. Unajua ndio maana tunasema kwamba hata mimi naamini Wakenya watapiga kula nyingi sana kuhusiana na ile best female East Africa. Watampigia sana Tanasha kwa sababu wanataka naye afike mbali, yani atoke sehemu alipo aende sehemu nyingine zaidi, a step forward. Umeona? Kwa lazima ndio maana wanamkubali, akipost kitu wanamsupport, akitoa ngoma yake zinatembea. Kwa sababu wameshamkubali na wanamsupport kwa kila kitu anachokifanya Tanasha Donna Oketch.
Kweli kabisa.
Kwa mimi namuombea pia aweze kuendelea kufanya vitu vizuri na Afike mbali zaidi na zaidi ya hapo alipo sasa hivi.
Afike mbali.
Yeah.
Bwana ndo hivyo. Wewe unaweza kuweka comment yako hapo chini na sisi tukapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.